Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, ikfina bihalalika an haramika wa aghnina amman siwak. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Allahumma anta ilahana wa anta rabbuna wa rabbu kulli shay, faliqul hubbi wan nawa wa munzila at-taurata wal injila wal furqan. Wa anta huwa alladhi farada alayna shahru ramadana wa siyami, wa qult ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi ta'ala wa khaliluhu. Nashhadu annahu sallallahu alayhi wa sallam qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma ajzahu khayra ma tujza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumi wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ya man amruhu bayna al-kafi wan-nun, ya aliman bima kana wa bima sayakun, salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-makhatab fi kitabika al-maknun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin 'azim, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran adada ma kana wa adada ma yakunu wa bima sayakun wa adada al-harakati wa adada as-sukun, kullama dhakaraka wa dhakarahu adh-dhakirun wa kullama ghafala an dhikrika wa dhikrihi al-ghafilun. Ayuha al-mustami'una al-kiram wa qurrasu al-aqida, ndugu zangu katika imani, awali ya yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kufunga Ramadhani. Lakini kubwa zaidi tumuombe Allah tukubalie funga yetu ya leo na funga zilizopita. Zaidi ya yote tumuombe Allah tujalie uzima na afya tuweze kukamilisha mfungo wa Ramadhani tukiwa tunashiriki ibada ya funga pamoja na kisimamo chake usiku pamoja na Waislamu wengine wenzetu inshallah. Ndugu zangu, anwani ya muhadhara wetu wa leo umebeba anwani ya asili ya funga na mfungaji wa kweli. Asili yake ifunga, asili yake ilikuanzia ni wapi? Lakini katika sisi tunaofunga, yupi mfungaji wa kweli? Taban, haya yanatokana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu funga ya Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa funga waliotangulia kabla yenu. Hao waliotangulia ni akina nani? Sheikh anasema Katika kitabu kinachoitwa Al-Jami'ul Ahkam Siyam, kitabu cha Khalid ibn Ali, juzuu ya kwanza au mjeledi wa kwanza, asema waqtulifa fil muradi bisiyami al-mashru'i ala man qablna ala qawlayn, wametofautiana au kuna kauli zenye kutofautiana juu ya asli ya funga, muradi wa funga kisheria kwa waliotangulia kabla yetu, kwa kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, almuradu bihi Ramadhan. Kauli ya kwanza wanawazuoni wanasema ile Allah kusema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishwa hiyo funga waliotangulia kabla yenu. Kauli ya kwanza wanawachuoni wanasema Ramadhani sio sisi wa mwanzo kufaradhishiwa, wako waliofaradhishiwa kabla yetu, kwa maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu. Wa annahu kana wajiban ala man qablina, na kwamba nafunga kwao ilikuwa ni wajibu kwa hao waliotangulia kabla yetu kama ilivyo wajibu kwetu. Fajaa fil harri fahawaluhu, katika miaka ambayo walibahatika kufunga wao, ikatokezea awamu miongoni mwa hizo awamu walizofunga Ramadhani ama funga yao ikaja kipindi cha joto kali, wao wakaamua kubadilisha ule muda wa kufunga. Yani Ramadhani inakuwa ni mwezi wa 9. Sasa ikatokea Ramadhani fulani joto ikawa kali kweli kweli, wale watu wakaona jamani, kwani si tunafunga kwa masiku maalum? Ya nini tujitese ndani ya kipindi hiki cha joto kali? Si tutahesabu haya masiku yanayotakiwa kufungwa ni mangapi, tuyafunge katika kipindi ambacho joto itakuwa limepungua. Wakabadilisha wao. Qala al-Ata'u, hivi ndivyo anavyosema Imamu Ata'u na Imamu Hasan al-Basri wa Sha'bi na Imamu Sha'bi wa Qatada wa Mujahid wa Shafi'i. Hawa tuliowataja kauli hiyo ndio wanavyosema kwamba waliwekewa muda, lakini wao wenyewe wakabadilisha ule muda kwa sababu ya joto. Hawakubadilishiwa na Allah, walibadilisha wao wenyewe. Alqaulu thani, kauli ya pili inasema at-tashbihu alwaqi' ala sifati sawm, kwamba imefananishwa tu hili tamko la kufunga. Wao walifaradhishiwa funga na sisi tumefaradhishiwa funga, lakini wao waliopewa haikuwa Ramadhani. Kauli nyingine ya pili anasema alladhi kana alaihim min mani'ihim min al-akli washurbi wan-nikahi, imefananishwa funga yao na yetu kwa sababu kuna mambo manne yanafanana. La kwanza, ile ya kwao inaitwa funga na ya kwetu inaitwa funga. La pili, wao ilikuwa ni haramu kula mchana mtu aliyefunga, na sisi kadhalika ni haramu kula mchana kipindi cha mfungo wa Ramadhani ikiwa huna sababu za kisheria. La pili. La tatu, kunywa mchana wafunga kipindi chao ilikuwa ni haramu kama ilivyo kwetu. La nne, kushiriki tendo la ndoa kwa mtu aliyefunga mchana wafunga kwao ilikuwa ni haramu kama ilivyo kwetu ni haramu. Hawa na wachuoni wanasema tumefanana nao kwenye nukta hizi, kwenye engo hizi, lakini ya kwao haikuwa Ramadhani. Wengine wanasema ilikuwa Ramadhani, wengine wanasema haikuwa Ramadhani, ila kwa sababu walifunga kwa mambo haya na sisi tunafunga katika mambo yanayofanana na hayo, basi ndio maana Allah akasema kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa hiyo funga ya namna yenu, kama ambavyo namna kama hiyo walikuwa nayo wale waliotangulia kabla yenu. Sijui tunaelewana vizuri.
Lakini katika hadithi ambayo isnadi yake ni Ibn Abi Hatim, kumradhi ya maelezo tumeyatoa hapo, unaweza kuyapata katika tafsiri ya Ibn Kathir, katika tafsiri ya Ibn Abi Hatim juzuu ya 16 aya nambari 20, ukurasa nambari 26, juzuu ya 16 ukurasa nambari 26. Anasema katika isnadi ya Abu Ibn Abi Hatim na Imamu Tabari kutokana na riwaya ya hadithi iliyosimuliwa na Muadh ibn Jabal na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma wa ghairihima, na masahaba wengine, wa ghairihima min as-sahabati wat-tabi'in, na masahaba wengine wasiokuwa hawa wawili na matabi'ina pia kauli hii wanayo. Wazadu Dhihak, Imamu Dhihak na yeye amewekea nukta akasema, walam yazali sawm mashru'an min zamani Nuhin, funga haijapata kukosekana kuwa sheria katika dunia hii kuanzia zama za Nabii Nuhu. Funga ni ibada ambayo nyumati nyingi wamefaradhishiwa kuanzia Nuhu alayhi salam. Wa fihi hadithun yadullu ala sihhatihi, na kuna hadithi ambayo inajulisha juu ya kusihi ibada ya funga kwamba tokea nyakati nyumati zilizotangulia walikuwa wakifunga. Hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Handhala ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye Mtume asema, kana ala nasara saumu shahr, Wakristo walifaradhishiwa funga mwezi mzima, yani 30 au 29 kwa 30 kama ilivyo sisi, wao walifaradhishiwa hivyo hivyo. Mtume anasema famaridha rajulun minhum, mtu mmoja katika watu wao mashuhuri akaumwa, akapata maradhi. Faqalu, wale watu wakasema, la in shafahu Allahu lanazidanna asharatan, kama Mungu atamponya yule bwana akampatia tena, basi katika hizi siku 30 tutaongeza siku 10 za kufunga. 30 ukiongeza 10 zinakuwa ngapi? Wanaongeza wao wenyewe, sio Mungu kawaongezea, wao wenyewe kwa matashi. Yani kama tulivyo sisi hapa Dar es Salaam, si tunao watu mashuhuri, watu maarufu tunao. Ukienda kwenye masuala ya kibiashara tunao matajiri maarufu. Ukisema neno tajiri, wewe lipo jina limekujia hapo, ni nani? Unamjua mwenyewe, usitaje majina ya watu. Ukija kwenye mpira, wewe unajua wachambuzi wake, wewe unajua mchambuzi gani anakuvutia, unaridhika naye, unamfuatilia. Kwa hiyo wako watu maarufu ambao wanakugusa kwa namna moja au nyingine. Kwenye siasa kadhalika. Sasa yule mtu alipoumwa maarufu katika jamii ile, wale watu wakaweka wenyewe maazimio kwamba tutaongeza siku 10 iwapo Mungu atampa afya tena yule bwana tukawa naye. Siku 10 tunaongeza kwenye zile 30. Kwa hiyo wakakubaliana wote kuongeza siku 10 baada ya zile 30 zikawa 40. Thumma kana akhar, yule bwana akapona. Kwa hiyo wakawa wanafunga zile siku 10 za nyongeza ambazo wamejiongezea wao. Lakini kabla hawajamaliza zile 10, mwingine naye mashuhuri vile vile akaumwa, akapata maradhi ya ghafla. Lugha ya kimjini nasema anaendesha na huku anatapika. Sheikh Salim, sawajua bwana. Na wao pia wakaweka azima, wakasema fa akala lahman fa auja fahu. Kauli nyingine nasema chanzo cha maradhi yake alikula nyama. Kwa baada ya kula nyama akapata allergy ya mdomo, maradhi yakaanzia hapo, gonjwa ukamshika ukamtikisa kweli kweli, kwa bwana anatapika na anaendesha kweli kweli.
Akachoka, akadhoofika, wakaona lo, tunapoteza mtu wetu. Sasa tunafanyaje? Faqalu, wakasema tena, la in shafahu Allah lanazidanna sab'atan. Katika zile 10 tulizoongeza zikawa 40, kama Mungu atamponya na huyu tutaongeza siku 7. Zinakuwa ngapi? 47. Yule bwana akapona, zile 40 zimekamilika, wakawa wanafunga zile siku 7. Thumma kana malikun akhar, kisha ukawa kuna mtu mwingine. Huyu bwana hakuwa maarufu sana, lakini alikuwa ni mtu wa wale mabwana wakubwa ambao ilipelekea hawa kuongeza funga yao. Sasa huyu ni mtu wao wale walioumwa mwanzo, huyu ni mtu wao, akaumwa. Sasa kama ni mtu wa bwana wakubwa tunamwacha hivi hivi? Haiwezekani. Faqalu, wakasema, lanatamananna hadhihi sab'ata al-ayami wa naj'alu sawmuna fi ar-rabi'. Tunatamani kuongeza walau siku 3 katika hizi 7 ili tukamilishe katika kumi kumi za wale za yule wa kwanza, basi 7 za huyu wa pili na hizi 3 za huyu mwingine tuongeze basi zikamilike 10 ili zifidie kule. Kwa hiyo tuko tayari kuongeza siku 3 kwa zile 7 zikamilike 10 vile vile. Mungu kama atamponya na huyu. Ilikuwa 47 zimeongezwa 3, zinakuwa ngapi? Qal fasara 50 sawmuhum, ikawa funga yao ni siku 50. Ikaenda kadri ya muda unavyoongezeka, na wengine wanaokuja kasa, jamani tunaongeza 2, tunaongeza 1, tunaongeza, ikaenda ikafika 60 funga yao. Ndio hii, na wao wanafunga wanaita Kwaresima. Kwa hiyo na wao wanafunga, lakini funga yao haina asili yao ni funga ya siku 30. Tena wafunge kama ambavyo sisi tunafunga. Sasa tena ujanja ujanja wa watu, mbinu mbinu na nini, kujulikana umuhimu, yani manake hiyo funga iliingia. Ingekuwa zama hizi tungesema imeingiliwa na siasa. Sasa sijui kwa wakati huu tunahitaji au tuite siasa. Sheikh Maulana, tutie siasa. Basi fatwa ya Sheikh Maulana hapa anasema tuseme iliingiliwa na siasa, ingawaje za mazao, basi wakati ya siasa kwenye ibada ya Mungu. Ndio maana funga yao leo inafungwa siku nyingi, lakini pia mfumo wa kufunga yao umebadilika kidogo. Mtu akisikia ameshikika kidogo anaweza akapata chai tu plain, haina kitu. Eh bwana, vipi sasa? Nimefunga, hamna tabu. Mungu mwenyewe anajua. Yaani kama ile njaa imekushika kisawasawa, basi yaani kama sisi Waislamu ni sawa na mtu ambaye kapitiliza daku. Kama mimi siku moja nimeanza kufunga nikiwa Kilimanjaro. Sasa wale mabwana wakafanya mambo mengi kidogo. Kuna nyama pale za nyama choma, kuku wakaokwa, kuku wa kienyeji. Sasa wakaweka nyama pale vingi sana vilivyoviandaa pale, nikasema hivi mimi nitakula kwenye daku. Nikanywa maziwa tu. Sasa nakuja kukurupuka kwenye daku. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha ikama. Nikaona lo, sasa nikasogea kwenye ile daku kwanza, nikafungua, nikaitazama, yani kama vile naisalimia daku, salamu alaikum. Maana sasa sio daku Imam, ni kama tunaongelea kwenye aini daku, salamu alaikum. Sasa ubinadamu unakuja, funga leo kama itakuwa nimechoka sana, sinijipe udhuru kwamba leo nina dharura, kwanza msafiri. Lakini kwenye imani nasema shehe, wewe tena ndio ishapita hiyo, kubali tu matokeo. Basi nikajishauri, nikaona basi bwana, family life hii ndio imenipita, tunatoka kusali tu. Wanakuja, shehe vipi? Nikamwambia bwana, leo nimepitiliza bwana, Allahu akbar. Basi shehe, itabidi vile vitu wewe uweze kula vitu vilivyolala, tutaandaa vingine. Nikamwambia haina shida shehe, niachieni zile nyama haziharibiki. Ah, hapana shehe. Nikazigombea kweli kweli, lakini wapi bwana? Shehe zikagawanywa zile zote. Basi kimoyo moyo nikasema tu hao bwana wanaopewa angalau na wangekuwa na imani wakatae basi kwamba basi tumwachie tu mgeni na nini.
Lakini wapi, na wakasema lete bwana shekhe hawezi kula zilizolala. Mmeniuliza. Kwa hiyo funga yao hawa mabwana ilikuwa kwenye mfumo huo. Kwa hiyo asili hii ya funga ilianzia zama za Nabii Nuhu alayhi salam. Nuhu tunamjua sisi, amefunga kwa muda ambao Allah alimwajibisha kufunga. Ziko riwaya zenye kutofautiana. Iko riwaya inasema, Qur'an inasema ameishi Nuhu duniani miaka 1000 kasoro 50. Lakini kauli nyingine inasema mufasirini wanasema ile miaka 1000 kasoro 50 ni miaka ya kulingania, ni kipindi cha utume wake. Lakini kuna miaka 40 ya kuzaliwa kabla ya ule utume. Kwa hiyo ameishi duniani miaka 990, yani 1000 kasoro 10. Iko kauli nyingine inasema Nuhu ameishi miaka 1200, wengine miaka 1300, wa halumma jarra, wallahu a'lam. Wamefunga. Lakini pia wamefunga waliofunga akina Ibrahima alayhi salam wamefunga. Tuliwahi kueleza hapa historia ya Ibrahima kwamba Ibrahima ameishi duniani miaka 190, lakini alipotimiza miaka 80 ndio akapata mtoto wake wa kwanza ambaye ni Ismail alayhi salam. Ismail yule alipotimiza miaka 40, baba anampata huyu mtoto ana miaka 80. Mtoto anatimiza miaka 40, baba atakuwa na miaka mingapi? 120. Ndio akapewa suna Nabii Ibrahim akiwa na umri wa miaka 120. Baadaye akaishi miaka 70 baada ya kupewa ile suna. Akaishi miaka 70. Ibrahima katika maisha yake alizaa watoto wawili. Alimzaa Ismail kwa mama Hajira, mwanamke aliyemix rangi, Uarabu kidogo na Uafrika kidogo. Wasarifu anasema alikuwa ni mzuri wa aina yake. Lakini mtoto wa pili ni Ishaka. Ishaka ambaye alimzaa Yakubu. Yakubu alikuwa na wake wawili. Bi mdogo alizaa naye watoto wawili, lakini bi mdogo aliwahi kufa. Yaani baada ya kuzaa mtoto wa pili hakuishi muda mrefu akafariki. Na huyu ndio mama wa Nabii Yusuf pamoja na ndugu yake Eliamin, au wao wanamuita Benjamin. Yusuf tunatambua sisi mkasa wake wa kutaka kubakwa na mama Zuleha kadha wa kadha, hatimaye akamuoa Zuleha. Kwa hiyo Yusuf maishani mwake naye akazaa watoto wawili. Akazaa mtoto wa kike kwa yule mke wa kwanza ambaye mshenga alikuwa ni mfalme Firaun, sio Firauni huyo aliyesumbuana na Musa. Lakini akapata pia mtoto wa kiume kupitia Zuleha. Huyu wa kiume naye akazaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza akawa anaitwa Ifrakim, Ifrakim bin Yusuf. Mtoto wa pili alikuwa anaitwa Rahma, Rahma binti Ifrakim, Ifrakim bin Yusuf. Kwa hiyo Ifrakim ni mtoto wa Yusuf. Lakini huyu Ifrakim akazaa watoto wawili, Rahma mtoto wake wa kwanza ambaye ni mjukuu wa Yusuf, na wa pili akawa anaitwa Yurisha. Kwa hiyo huyu Rahma ndo akajichukulia bwana mkubwa Ayubu alayhi salam. Wasarifu anasema kanat laha shubhun min husni jaddiha Yusufa, alikuwa na chembe chembe ya uzuri unaotokana na babu yake Yusuf. Na sisi tunajua ukiambiwa mwanamke mzuri unaelewa maana ya uzuri. Si tunao humu wanaotuhangaisha. Wako watu wanajinyonga humu kwa sababu ya mwanamke. Usiombe hiyo dhahama wewe ikukute. Kuna wakati cheke hali inakuwa ngumu, hasa mwanamke ukimpenda. Na mimi hayo yaliwahi kunikuta, mwanamke nimempenda na akanitikisa kidogo. Sheke andazi lile dogo andazi, simalizi kwenye chai. Kumbe yeye upande wa pili anasema, yeye wanamuona shehe, mimi nataka nijue shehe wake ulipo. Yaani kumbe hata wewe uwe shehe vipi? Ule ushehe wanaoshikilia wao. Anaweza akaamua, wewe wanamuona shehe mkubwa. Sasa leo mimi huyu nataka nionyeshe huyu hamna lolote, hamna kitu. Anakuvuruga. Hii karatasi nimeandika mwenyewe, lakini unaweza ukafika hapa usiione na mawani ukavaa bado ukaitazama mara mbili mbili. Hapa nini vile?
Tukupe mahali. Wewe unanitafuta tafuta nini wewe? Nakuona sana wewe. Najua huyu bwana huko alikotokea mambo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo Rahma alikuwa ni mwanamke mzuri sana. Lakini huyu Bisha, huyu Yursha akamzaa Bisha. Bisha akamzaa Nuni. Nuni akamzaa Musa. Musa ndo aliyekuwa anapenda kutembea na Nabii Musa, ametajwa katika sura ya 18 sura Kahfi. Wa idh qala Musa lifatahu, kumbuka Musa alipomwambia kijana wake wakati anamtafuta Khidri. Kwa hiyo asili yetu ya funga maana yake imeanzia kwa manabii waliotangulia. Tumefahamiana vizuri Waislamu. Lakini ikiwa asili ya funga imetokea huko, walmuradu amarana Allah subhanahu wa ta'ala bisawm wa qala kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha sisi ibada ya funga na akasema kama walivyofaradhishiwa waliotangulia kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Yuridu bihi, kinachokusudiwa hapa, lilladhi swaim, kwa yule aliyefunga ama kwa yule mfungaji, ayasumu saumahu lillahi ta'ala, afunge funga yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala biikhlasihi. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam, yani kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu funga yake. Na kwa ajili ya jambo hili akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan imanan, yani mukhlisan lillahi ta'ala, kwamba mwenye kufunga hali ya kuwa ameamini ile imanan, yani mukhlisan saumahu lillahi ta'ala, anamtakasia Mwenyezi Mungu funga yake. Hafungi kwa ajili ya watu wamsifu kwamba bwana mfungaji. Hafungi kwa sababu aingie katika orodha ya watu ambao walifunga mwaka huo, la hasha. Hafungi ili apate iftari na vitu vingine, la, anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mukhlisina lahu dina, anamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min huna, na kwa ajili ya jambo hili la ikhlas, nara ahamiyatul ikhlas fi ibada. Ahamiyatul ikhlas fi ibada, tunaona umuhimu wa ikhlasi katika ibada, hususan ibadati sawm, hasa hasa katika ibada ya funga. Suila al-Fadil ibn Iyad rahmahullahi alayhi an qawlihi ta'ala, Imam Fadil ibn Iyad Allah mrahamu anasema katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yani Allah aliposema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ye Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai, liyabluwakum, ili akujaribuni ninyi, ayyukum ahsanu amala, yupi atafanya vizuri katika matendo yake. Qal, akasema Imam Fadil ibn Iyad rahmatullahi alayhi, akhlisuhu wa aswabuhu, maana yake ni kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada zake, lakini wa aswabuhu, na yule mtendaji atende kwa kupatia. Qalu ya Aba Ali, waulizaji wakamuuliza, ewe Abu Ali, ma akhlisuhu wa aswabuhu, nini maana ya kumtakasia na kupatia? Faqal, akasema innal amala, hakika ya amali yoyote, idha kana khalisan, itakapokuwa hiyo amali ina ikhlasi, mtendaji katenda kwa ajili ya Allah, walam yakun sawaban, lakini hakupatia hilo jambo, halipo katika sheria, lam yukbal, halikubaliwi hilo jambo. Wa idha kana sawaban walam yakun khalisan, lakini likiwa limepatiwa katika sheria ila mtendaji hakutenda kwa ikhlasi, lam yukbal, halikubaliwi vile.
Yani jambo lipo katika sheria kama ilivyofunga, ni jambo la kisheria, Allah ameliamrisha, ameamrisha ibada ya funga, lakini yule mfungaji hafungi kwa ajili ya Mungu, yani hajafunga kwa ikhlasi. Anayo malengo yake. Malengo yake ni yapi? Wala usio na wasiwasi, tutayaona hapa mbele, kwa sababu katika ibada hizi tunatofautiana, na ndio maana Allah akasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wewe ukiwaona watu, ukiwaona Waislamu unaweza kudhania kana kwamba ni kitu kimoja, wa qulubuhum shatta, lakini wametofautiana nyoyo zao, malengo yao ni tofauti. Kama vile unavyoona watu wanaingia msikitini, wewe unaweza kusema wote hao wanakusudia kwenda kufanya ibada, lakini kumbe kuna mtu mwingine anaingia hapa kwa ajili ya kuchukua timing ya sendo za watu wengine, si apate mtaji, anakulia mingo. Vijana wa mjini anasema ukijichanganya watu wanapita navyo. Matokeo yake unaenda kwa imamu, imamu bwana, sendo zangu zishachukuliwa. Imamu mwenyewe na yeye sendo kama za kwako hana. Sasa unafikiri atakwambiaje? Ndio matokeo yake itakuwa kauli kama ile ya Musa aliyosema kwa Firauni. Maana yeye atakwambia basi inshallah wewe mkabidhi Mungu jambo hili. Unaondoka pale na unyonge, lakini moyoni sasa mkabidhi vipi Mungu? Na ina maana tabia peku peku. Sasa wewe tegemea kuambie. Maana umemshtakia jambo mtu ambaye yeye mwenzako ndio mwenzangu na mie. Hicho ambacho wewe umeibiwa, yeye hata umiliki wa kitu hicho yeye hana. Sasa matokeo yake ndio ambaye basi mkabidhi Mungu bana, mwezi wa Ramadhani inshallah Mungu atakulipia hiyo. Unaondoka inshallah, unaondoka ule msikiti bwana, mimi siswali tena. Kwani ulioiba ni msikiti shehe? Sio msikiti. Ndio tukasema haya mambo yalitokea hata wakati huo wa Musa, yule kijana ambaye mke wake alikuwa na ujauzito wake ulitoweka kwa sababu ya kutapika kwa shombo la samaki. Anamshtakia Musa. Musa, yule kijana jirani yangu, nishamueleza kadha wa kadha, mke wangu mjamzito asikaange samaki shombo lile, yule anatapika sana, asije karibu ule ujauzito, asema apotelea kumbali. Sasa kakanga samaki, mke wangu katapika mpaka ujauzito umetoweka. Musa, nimekuja, wewe ndio mtume wa Mungu, mtu kama yule napanga ninalo hapa, tunafanyaje? Musa akasema inshallah tumwachie Mungu. Haya, anaondoka kwa unyonge, lakini anaenda kwa Firauni, asema haiwezekani, mimi namwachaje mtu kama yule? Firauni anamshtakia bwana kadha wa kadha, kama alivyomhadithia Musa. Firauni akasema huyo mtu hapaswi kusamehewa. Akasema hii ndio hukumu ninayotaka. Yupo huyo bwana? Sasa yupo nyumbani kwake, yupo tu pale bwana, na majigambo na majivuno na nini, yupo. Mkeo yupo, nimemwacha nyumbani hapo, yupo. Sasa bwana nakupa askari wangu, mtafuatana huyu bwana, kamkamate huyu mwanamke, mpelekee huyu bwana, mmwachie hapo. Huyu bwana akae na mke wako mpaka ampe mimba, mimba irudi. Umenielewa bwana? Sasa nimekuelewa mzee. Kwa unyonge anatoka nje bwana. Mzee kakusikiliza kesi yako sasa. Heri ya Musa kuliko Firauni mzee. Jambo likaanzia hapo. Kwa sababu kile kitendo ambacho umekitenda mpaka yule akapata ujauzito. Sasa yule mke unaenda kumkabidhi mtu atende kitendo kile mpaka ampe mimba leo. Wewe unakubali? Ikiwa umemkuta mtu kasimama naye barabarani, saa zingine alikuwa anamuuliza tu bana, hapa huu ndio mtaa wa Grey. Wewe ngumi zinawaka. Haya, mpaka akampe ujauzito. Panatosha. Kwa hiyo ibada yoyote idha kana sawaban wa lam yakun khalisan, ikiwa imepatiwa kisheria lakini haina ikhlas, lam yuqbal, haikubaliwi. Hata yakuna khalisan sawaban, mpaka hiyo ibada iwe ina ikhlasi na iwe inakubaliana kisheria. Wal khalisu an yakuna lillah, na ikhlasi maana yake ni kufanya hilo jambo liwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawabu an yakuna ala sunna, na kupatia kisheria maana yake hilo jambo lifanywe katika utaratibu wa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Thumma qaraa hadhihi al-aya, kisha akasoma aya hii. Faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik fi ibadati rabbih ahada. Katika surati Kahfi aya mwisho kabisa. Faman kana yarju liqaa rabbih, yeyote anayetaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, atende matendo mazuri, wala yushrik fi ibadati rabbih ahada, asimshirikishe Mola wake na chochote. Ibarati ulama fil ikhlas, ibara za wanawazuoni zimekuja namna mbalimbali katika ibara ya neno ikhlas. Faqil, wapo waliosema huwa ifradul haqq subhanahu bilqasdi wat-ta'a, ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkusudia yeye na kwa kumtii yeye. Waqil, na wapo waliosema tasfiyatul fi'li an mulahidhatul makhluqin. Tasfiyatul fi'li yani kukitakasa kitendo, anil mulahidhatul makhluqin, kisifungamane hicho kitendo na viumbe au na kiumbe yoyote. Wakil, na wapo waliosema al-ikhlas binisiyani ru'yati al-khaliqi bidawami an-nadhar ila al-khaliqi. Ikhlas maana yake ni kusahau, ni kusahau, ufute kabisa dhana ya kumuona muumbaji kwa kudumu kuyaangalia yale ambayo bidawami nadhara ila al-khaliq, kwa kudumu kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kudumu kuyaangalia yale ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameyaelekeza kwetu. Yaani wewe usiweke matumaini ya kwamba lazima mimi Mungu nitamuona. Hiyo lazima unaipata wapi? Si mpaka yeye mwenyewe apende. Wewe simamia kuyatekeleza yale ambayo yeye kakuagiza. Basi kupitia hayo Allah subhanahu wa ta'ala huenda akajalia ukaingia katika orodha ya watu ambao wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Asema wa min tazyinu linnas bima laysa fihi, lakini pia kutokana kujipamba na yale walionayo, kujipamba kwa watu na yale ambayo wasiokuwa nayo. Sakata min aini llah liqasdi takarrubu ila Allah, kwa mfano kukusudia kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakun imtazaja bihadha alba'ith ba'itha akhar, hali ya kuwa huyu anayejikurubisha kwa Mungu kwenye jambo fulani, kwenye jambo hilo hilo anayo malengo mengine kwenye hilo jambo, analifanya jambo fulani lakini kwa malengo mengine tofauti na yale malengo lengwa. Imma ani riya, kwa mfano anaweza kufanya ibada fulani kwa ria kutakaonekane, au min ghairihi, au kwa malengo mengine yasiyo kwa hayo. Min hududhi nafsi, katika zile pupa za nafsi. Wa mithalu dhalika, na mifano ya ikhlasi, an yasuma rajulu, ni kama vile mtu kufunga, yantafiu bilhamiyati alhasilatu bisawmi, anafunga mtu lengo apate kunusurika, apate kuokoka na bajeti ya kula ya mlo mchana kutwa. Yaani yuko mtu anafunga lengo lake sio afunge kwa ajili ya Mungu. Sasa mimi nafikiri bora nifunge kwa sababu najua she asubuhi upate chai, mchana msosi, unaona bwana upate tafnia hapa na nini. Mimi naona kama bora tunifunge kwa sababu itakuwa hivi vitu yote itakuwa siwezi kuwa na gharama navyo. Huyu anafunga kwa ajili ya kupunguza bajeti yake. Si innamal a'malu binniyat. Nia yake huyu apunguze bajeti kidogo ndani ya mwezi wa Ramadhani, si afunge kwa ajili ya Mungu, ni kupunguza bajeti ya matumizi. Ma qasdi takarrubu ila Allah, pamoja na kule kukusudia kwake kufanya hiyo ibada ya funga Kwa kujikurubisha kwa Mungu, lakini dhamira alionayo sio hiyo. Au yatiqu abdan liyatakhallusa min maunatihi wa su'u khulqihi liman kana awwaluna fi hadhihi al-umma, kwa watu wenzetu waliotangulia katika umma huu, watu wa mwanzo katika umma huu, wengine walikuwa na waacha watumwa huru. Lengo sio kwa ajili ya maagizo ya Mungu, la, kwa ajili ya kuepukana na gharama za kuwahudumia au na tabia mbaya alionayo yule mtumwa. Bwana huyu bwana, mimi simwezi tena kwa tabia hizi. Sasa hapa nafanyaje? Bora nimwache huru. Mimi namwacha huru jamani, namwacha huru. Lakini dhamira alionayo sio kumwacha huru kwa ajili ya Mungu. Anamwacha huru kwa sababu hawezi tena kumhudumia na tabia alionayo haziendani. Au ya hujja, au anaweza kuhiji liyasih masjihi bimatiati safari, ili sio apate kunufaika na ibada ya funga, atekeleze hija kwa ajili ya Mungu, la, ili tu apate kustarehe kwa kule kusafiri kwenye ndege. Bwana, mimi sijawahi kusafiri kwenye ndege, mimi nafikiri niende hija, sababu masaa kadhaa nikiwa angani huko nitakuwa na enjoy, of course. Maana yake hapo lazima wate ungenge kidogo. I think so. Of course. Kama mnavyojua mara nyingi tunasema lugha hii ni lugha ya kukonyezana. Yaani mtu aongee neno bila kukonyeza kwenye hii lugha ya Kiingereza, wenyewe anaita ngeli. Basi I think so, maybe, yeah. Sasa hii mdomo kuweka pembeni, kukonyeza konyeza ndio ili iweje, haieleweki. Lakini katika lugha ya Kiarabu mtu hawezi kusema li an yakula, yani la'alla. Haya mambo yanakuwa hayapo. Mambo yananyosha tu. Hata mtu akiulizwa ila aina ya shekhi, ila al-mahatta, mahatta ndio stand, au ila al-mustashfa, hawezi kusema la'alla yani adhunnu adhhabu ila al-mustashfa. Lakini kwenye Kiingereza hayapo. Where you going? I think so. Maybe I'm going to the hospital. Sasa ndio nini hivi? Yaani unajipa wakati mgumu. Yaani ile yote kujitia usomi. Kumbe ile ni lugha tu kama lugha zingine. Wala hata kwenye Kiswahili mtu hawezi kufanya hivyo. Unaenda wapi? Nafikiri yani naenda nafikiri hospitali. Wala mtu afanye hivyo. Yaani huyo huyo mmoja akiongea kwenye Kiswahili haongei hivi. Lakini ukimtia kwenye Kiingereza kule manake ndio yeye ajitie mzungu sasa. Si tunaongea Kizungu basi naye anajigeuza. Ingawaje rangi yake nyeusi kama mimi. Sasa yeye anajigeuza kwa mzungu sasa. Maybe, yeah, maybe. Of course. Bwana wewe ukisema bila shaka kuna shida gani? Ukisema nadhani kuna shida gani mpaka useme I think. Maybe. Kwani ukisema labda kuna nini? Huenda kuna nini? Haya, lugha zao watu wakatazi waache waogelee katika bahari hiyo. Au yusalli billayl, au mwingine anaweza kanyanyuka usiku na akaswali, wala hu ghardun fi dafi nuasi, na yeye anayo malengo mengine, liyarqaba ahlan au mataan. Ananyanyuka usiku kuswali, anajua hawezi kuswali bila kushika maji, kwa hiyo atashika udhu. Lengo lake huyu mtu aliyenyanyuka usiku kuswali, lengo lake sio ile swala, nia aliyonayo, akigusa maji tu mwili utapata nguvu, akipata nguvu aingie kwenye ibada ya ndoa. Kwa hiyo nia yake maana yake achangamshe misuli, amwamshe yule shekhe ili aanze kusoma hutuba vizuri. Maana najua akitoka tu kwenye usingizi akaingia kwenye hutuba, hutuba haitakuwa vizuri. Atauliza mwenzetu hivi vipi? Maana yake wengi sasa hivi tuna maradhi ya Ya nguvu za mzee. Uzee watu uhalisia hawautaki, lakini wakija wale watu, jamani, hapa kuna dawa ya nguvu ya mzee. Yaani ukipata hii basi mchaka mchaka huu uwanja wa Taifa unazunguka hata mara tatu, mara tatu. Basi mtu mwingine anaangalia kulia na kushoto, watu hawajaniona. Ewa niwekee tatu. Tatu pembeni. Kweli, lakini basi siku hizi wajanja wajanja wengi. Sasa ushajua wajanja wengi, huyo unamwamini vipi? Na tatu anaagiza niwekee tatu pembeni. Sasa unafikiri ukimuuliza atakwambia bwana hii nakudanganya, atakwambia hii wewe utanitafuta. Na kweli ukienda kutumia huko hola, maana yake sasa hivi tushaambiwa vumbi la Kongo watu washamaliza, hamna kitu. Itakuja sasa mpaka vumbi la Dar es Salaam nao litakuwa dili huko tunakoendea. Bwana hii vumbi la Kariakoo. Si unajua Kariakoo pale hakuna mchanga mchanga, sasa hii vumbi lake. Bwana linafanya kazi. Yaani hili ndio balaa. Unaanza kusimamisha muridi tokea asubuhi mpaka jioni au alfajiri, unaona bwana, au jioni mpaka alfajiri. Basi walillahi alhamdu katika ibada ya funga. Au yataallama alilma, au mtu anaweza kujifundisha elimu, liyashala alayhi talaba ma yakfihi min almali. Mtu anasoma ili apate wepesi njia ya maisha. Lakini kwenye nukta hili manake hapo panatugusa si mashehe, si ndio? Sasa na mimi wacha sio itakuwa nimejitetea Sheikh Maulana. Saa zingine watu siku hizi kusoma hawana muda. Sasa anakujia mtu, maana kama mtu mmoja aliniuliza pale Kimara, Sheikh, hivi katika Uislamu kuna hadithi yoyote imeweka kwamba ukiosha maiti ya mtu kuna kiwango fulani Mtume kasema bwana ukitaje au? Nikamwambia hakuna. Aha. Na unasoma khitma, kumeelezwa pale kwamba bwana kuwe na chochote pale cha kulipwa. Nikamwambia hakuna. Sasa nyinyi mashehe mnatoa wapi? Nikamwambia tunatoa kwa sababu yenyewe maamuma. We maamuma hauko tayari kusoma. Yule ndugu yako wakati yuko mzima ana urua wake furusi. Mimi hata nikimuhitaji nionane naye wewe unamkimbiza. Sasa kafa wewe ndugu yako mwenyewe unamuogopa. Mimi nitamuosha bure. Ndio sasa shekhe anakupiga. Awe kama huamini, nenda pale Muhimbili. Tukutana kanzu pale ziko pale. Shekhe, wale watu wako kazini. Sio wanafanya adhkari, wako kazini. Na ukitaka kujua kuwa wakali, siku moja kuna ndugu yetu mmoja alifariki. Sasa wakataka kuoshea pale. Maana ukitaka kuoshea pale ile miamba kwanza inaingia. Bwana, ili eneo sisi ndio wenye mamlaka. Jamani, huu msikiti wa Mungu, msikiti wa Mungu ndio. Lakini uko chini ya usimamizi wa watu. Kwa hiyo maiti ikiingia hapo sisi ndio tunaosha. Kaambia jamani, nitaka kuoshea hapo hapo bwana mtagombana nao, mwape hela. Sasa nikamwambia tuondosheni tukaoshe sehemu nyingine. Kwa hiyo wako watu, mtu ndugu yake kafa, kumuosha yule maiti anaogopa. Wewe unategemea utamuita shehe aje kuosha baadaye aishe inshallah inshallah, wewe nenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shehe wa namna hiyo miaka hiyo mpate. Mimi ndo nakwambia kabisa, wewe ukiyataka hayo bwana, jifunze mwenyewe. Hayo mambo uyajue. Au mtu ataka kuoa, kuna jamaa yangu mmoja katolewa baada ya saa subhi. Bwana shekhe, kuna dharura. Eti dharura, ndoa ni dharura. Imepangwa, costa iko hapo, special here. Msafara min Dar es Salaam ila Tanga. Anaenda kuoa mtu, anatolewa shekhe hapa Dar es Salaam, anaenda Tanga kufungisha ndoa. Kafika kule kayafanya majambo yote, wanarudi mpaka wanafika Dar es Salaam. Baada ya saa asubuhi safari imeanza, jioni wanafika hapa giza tena, jua lishazama. Alafu yule shehe wanamkunjia ngumi. Shehe sasa hivi ukikunjiwa ngumi sasa hivi mashehe wa mjini hawapokei ngumi. Shauri yako. Maana ukiona unakunjiwa ngumi, ujue hapo hamna jambo. Jambo lililokamilika unapewa hivi linaonekana. Wewe mwenyewe unahesabu zile kumi kumi ziko 5 6. Hebu niongezee mbili hapo.
Hiyo imenikunja sana, ongeza mbili, wewe msafara mkubwa na hivi na hivi. Yule mwamba akakunjwa ngumi na akapokea ile ngumi akaweka kwenye mfuko wa kanzu. Sasa wakati anaingiza mkono anajiuliza, karatasi mbona kama moja? Na sisi kwenye nchi yetu hatuna noti ya 100,000 wala noti ya 50,000. Hii itakuwa ngapi? Na maana safari yote nimepewa 10,000 au vipi? Anaingia ndani ndio anaenda kueleza habari za huko. Bwana hapa unga hamna, mkaa hakuna, kadha wa kadha. Chomoa ile hela 2,000. Na mwamba ndio kashakwambia, shekhe nitakutafuta. Wewe mtu mmeonana hivi. Watu wa mjini siku zote mtu akikwambia shekhe nitakutafuta, ndio kashakuaga huyo. Yaani hiyo tena ndio mmeagana. Sasa habari ya kukunjiana ngumi namna hii kizamani, kukiwa kuna jambo umepewa, sheke mkono usikunjwe ngumi. Ukiwa na ngumi ujue hapa nishachinjiwa baharini. Haya ndio watu wa mjini. Watu wa mjini wana mambo mengi, wana njia njia zao, kanuni kanuni zao. Au asema au liyakuna azizan baina al-ashira, au mwingine anaweza akasoma ili awe mtukufu tu kwa watu wake. Kwa hiyo Waislamu, tumalize darasa yetu kwa sababu ya muda, kwamba mfungaji wa kweli Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu hapa tunahesabu pengine madakika fulani kama sio lisaa na dakika kadhaa, tusichoke. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema albakhilu alladhi man dhukirtu indahu falam yusallu alayhi, bakhili kuliko watu wote ni yule ambaye mimi nimetajwa akaona tabu kuniswalia. Na kwanza sisi tumefunga na tunaamini funga tunapata thawabu. Sasa kwa nini tuwe kama wale watu wanaosafiri kwenye madaladala? Kwa sababu yuko mwingine kafunga kakaa kwenye siti kama vile kaambiwa funga ni ugomvi. Wale makondakta wana tabia zile chenji wanakuja kukudaia hapa mdomoni. Watu wamefunga na pitisha pitisha hapa. Shekhe, wewe ukishajiona umefunga si ulipe nauli mapema. Watu wamefunga bwana. Shekhe, kufunga sio kununa wala kufunga sio kukasirika. Wewe kuwa humble kwa sababu najua umefunga kwa ajili ya Mungu. Unaona bwana? Kwa nini unune kwenye kitu ambacho unachokifanya unajua hiki nafanya kwa ajili ya Mungu na kwa kutekeleza ibada hii inampendeza Mungu na Mungu ananiridhia kwa jambo hili. Unanunaje? Unafungaje 90 shekhe? Hapa kuna kunjana saa zingine mpaka mtu aikuangalia, salamu alaykum. Salamu. Najiuliza bwana, hakula daku jana au imekuwaje? Mambo ya nyumbani kwake kaeleta hapo. Shekhe, lakini kwa sababu kwani sijaitikia bwana, sijaitikia. Bwana nitafuta bwana Ramadhani, bwana nitafuta shekhe. Shekhe, mfungaji halisi ni yule ambaye kwanza anaifurahia funga yake, pili anawafurahia wafungaji wenzake, tatu anakuwa hambo kwa watu wengine wote, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni chanzo cha furaha kwa watu wasiokuwa Waislamu. Yeye alikuwa ni chanzo cha furaha kwa mayatima akiwa amefunga. Alikuwa ni chanzo cha furaha kwa wake zake na familia yake. Yeye alikuwa ni chanzo cha furaha kwa maswahaba ridwanullahi alayhi. Funga ya kweli, funga ya aina gani mpaka unakasirika kasirika shehe? Kipi kinachokukwaza? Kipi kinakuumiza? Kipi kinakutoa wewe kwenye furaha ya kutekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema liswaimi farhatani, mfungaji anazo furaha mbili. Hakusema aswaimi ghadabani, mfungaji ana hasira mbili. Mfungaji anazo furaha mbili, ya furahuhuma, anazozifurahia. Kama watu wa Yanga walifurahi goli kutokuwa goli, wewe unashindwaje kufurahia funga yako?
Kama watu wa Simba wanafurahia kwamba boli ilitembea, wewe unashindaje kufurahia funga yako? Kama watu wa mpira wanafurahia kwamba hii bwana imekuwa ndio ngoma draw, hii ndio dabi tunayoitaka, wakaifurahia, wewe unashindwaje kufurahia funga yako? Jamani, ajabu ya Rahmani, mtu ametekeleza agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anakuwa ni shekhe, ifurahie funga yako hiyo. Mtume anasema mfungaji anazo furaha mbili. Furaha ya kwanza inda fitrihi, wakati wa kufutari kwake ataifurahia ile futari, haijalishi anakula futari ya aina gani. Mfungaji hata kama kawekewa ndizi mchemsho, ndizi zenyewe bwana ni ngumu, hazina asali, hazina chochote. Hata kama pewe mkate ambao hauna siagi, hauna blue band, hauna chochote, shekhe, huo mkate ataufurahia. Bwana karibu, karibu mkate bwana, mkate atafurahia. Anachofurahia muda wa kula umefika. Furaha ya pili kwa mfungaji, idha laqiya rabba, atakapokutana na Mola wake, farha bisaumihi, atafurahi kwa sababu ya ile funga yake alivyokuwa ameifunga kwa usahihi. Ndugu yangu, ukifunga furahi, kwa sababu aliyefunga anakabiliana na vitu vingi, anakabiliana na kiu, anakabiliana na njaa. Waljuu, na hii njaa wanasema ismu naharin, ni jina la mto. Tusbahu fihi almalaika, wanaogelea katika mto huo ni malaikatur rahman. Washabani, na shibe, ismu linahari, ni jina la mto. Tusbahu fihi shayatin, wanaogelea katika mto huo ni mashaitani. Na ndio maana utakuta mtu akifunga, hata kama kapita mwanadada yuko ovyo, watu wasonya, watu tumefunga najipitisha pitisha hapa, angepita wakati watu wamefuturu aone. Kwani akipita wakati watu wamefuturu atamfanyaje? Kimara ilitokea ile adhana dakika 5 kidogo, dakika 10 kidogo, mtu ananungunika na adhana. Unaona bwana? Na mtu pale alipo takbiri, nyanyuka basi walau ukampiga na 50. Usimpe hiyo, usimpe. Hata mimi mwenyewe naiweza. Yaani kwenye kumpa chochote sasa mimi mwenyewe naweza. Lakini wale mabwana wale kwenye mambo yao kule, mtu ananyuka, unaona bwana. Na huko ananesa nesa bwana, unasikia kitu hicho? Ngoma mpya hiyo. Yaani ndio imetoka sasa hivi, ametoa sasa hivi. Wewe bwana anaenda kumkesha. Lakini kwenye jambo la dini mtu hana habari nalo. Kwa hiyo innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale wanaosema sisi Mola wetu ni Allah, tatanazzalu alaihimul malaika, Allah huwateremshia malaika, alla takhafu, wanawaambia msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi, msiwe na mashaka, hebu jiaminini. Wala tahzanu, na wala msiwe wanyonge, msiwe na huzuni. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, msiwe wanyonge na wala nyinyi ndio washindi. Lakini kuna sema alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na badala yake mpewe bishara ya pepo ile ambayo mlikuwa mkiahidiwa kwa miaka mingi. Waislamu, mtu aliyefunga anaonyesha kwamba yeye ana furaha kipindi cha mfungo, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema lau ya'lamul ibadu, lau waja wangetambua ma Ramadhana, faida zipi zinazopatikana ndani ya mfungo wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Ramadhani, latamannati ummati an takuna sanatu kulliha Ramadhan, wangetamani umma wangu mwezi mzima, mwaka mzima uwe Ramadhani. Yani ile Shaabani iliyomalizika ingekuwa Ramadhani, ile Rajab ingekuwa Ramadhani, hii Ramadhani iwe Ramadhani, Shawwal inayokuja iwe Ramadhani, Dhulqaada iwe Ramadhani, yani iwe Ramadhani inayotoka Ramadhani inaingia Ramadhani, tungejua. Lakini kwa sababu hatujui fadhila zake ndio tunaanza kunung'unika. Eh bwana, kwani mwezi ngapi? Mimi naona kama siku haendi. Mimi kama imeganda rafiki yangu, ile Ramadhani mwaka huu mzito. Ay. Bwana. Manake yani kote ni nyau nyau. Nyau ni mnyama, lakini inaonekana ni lugha ambayo watu huwa wanaelewana kimjini. Eh bwana, vipi nyau nyau mpaka sasa hivi? Sio kasema paka paka, yani manake hajaelewa hamna chochote. Lakini yule aliyefanikiwa bwana vipi? Kama ganda la ndizi tu.
Linateleza, maana yake yeye anateleza tu, hana shida, mambo yake mtelezo. Kwa hiyo furahi, wale watu wanafurahia mambo yao. Wewe ambaye uko kwenye ibada, ukiswali sunna raka mbili, shekhe, unalipa malipo sawa sawa na swala ya faradhi katika miezi mingine. Ukiswali faradhi moja kama ilivyoswaliwa alasiri ni sawa na faradhi 70 katika miezi mingine. Ukitoa sadaka kama ulivyotoa hapa shilingi 1000, basi ile 1000 yako unapewa mara 700 miezi mingine, ila adhaafin kathira, zaidi na zaidi. Kipi kinakufanya uwe mnyonge? Awe bwana, Ramadhani unalazimishwa kufunga. Maana kama umefunga kwa ajili ya Allah, shekhe, usiwe mnyonge. Kula daku ni kitu kidogo sana. Kupata futari mzuri ni kitu kidogo sana. Wewe umefunga sio upate futari kama unayokula matajiri, la hasha. Umefunga kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunga akafutulia mkate ambao hauna chochote. Imewahi kutokea nyumbani kwa Mtume, khairun khalqillah, bora ya viumbe wa Allah, imamul anbiya'i wa rusul, kiongozi wa mitume na manabii, kumepatikana nyumbani kwake miezi miwili na zaidi. Shekhe, hapapikwi chochote, moto haujawashwa. Mama Aisha anasema hakujawashwa moto. Anaulizwa, mlikuwa mnaishije? Sema kwa vyeusi viwili, maji na tende. Tende hizi tende hizi tunazokula hizi tende hizi. Ah, wewe tujalie hizi tende upewe gunia zima. Mwambie bwana, mwezi huu inshallah tende hizi nimekupa gunia tatu hizo, wewe hakuna haja ya kula wali wala ugali. Mwenzangu na wewe na chukua tende zako bwana. Haitakuwa jana nataka kuni uwanjani. Tende mimi nitazipeleka wapi zote? Mtume kala hizo miezi miwili na zaidi. Tende kipata tende mbili tatu. Kama unavyojua tende utakula tende ngapi? Kiasi kidogo tunachukua maji ukiweka ndio tayari ishatoka hivyo. Na huyo ndo mtume wa Mungu. Mwamba mmoja akaenda kumlalamikia mtume wa Mwenyezi Mungu, mtume wa Mungu. Akapandisha kanzu yake, mtazama mimi. Kafunga kamba hapa na mawe. Kuna mawe mawili. Maana yake ana siku mbili hajaweka chochote. Mtume wa Mwenyezi Mungu akatabasamu, kisha akamwambia na mimi ngoja. Mtume akamuonyesha mawe matatu. Wewe una siku mbili, mimi nina siku tatu sijaweka chochote. Na bado tuna furaha kwa ndugu. Bwana kwa hivi. Sheke ni kuamua tu. Yaani wewe tu ufahamu wako na uongozaje basi. Hisia zako unaziwekaje basi. Vile unavyoielekeza hisia yako ndivyo ambavyo utakuwa kwenye mazingira. Lakini hamna lolote ukiamua kwamba bwana mimi nimefunga kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo nimepata ndizi ambayo haina kitu, alhamdulillah. Nimepata mkate hauna kitu, alhamdulillah. Nimepata sio tambi, weka aini kidogo na toya tambi. Nimepata tambi kidogo, basi nasema alhamdulillah. Nimepata mchele, wanaita mpunga, weka aini kidogo pale, mpunga, pilau, eh bwana cha mtume. Wengi wana vijineno neno kidogo pale. Basi mshukuru Mungu kwenye hali hiyo. Lakini funga sio kula. Shekhe, imekuja funga ili watu wapunguze kiwango cha ulaji. Mimi na wewe ndio kwanza tunataka tuongeze kiwango cha ulaji. Mtu anakula anashiba mpaka mikono anafanya jeki huko nyuma. Yeah. Bwana umeonyesha futari. Sasa umeionyesha, imekuonyesha wewe. Da, hapa mwenyewe nafikiria hapa tarawih sijui itakuwaje rafiki yangu. Maana nikijaribu kuinama kama vitu vinataka kutoka rafiki yangu. Yaani maana yake huyo futari jinsi alivyokula akijaribu hivi chakula kama kinataka kutoka. Sasa mtu wa namna hii maana yake tarawih usitegemee kama utakuwa naye. Hiyo swala ya isha na swali afanyaje? Baada ya hapo mikono nyuma anajivuta taratibu, anasogea mlangoni. Ukianza tu as-salatu jami'ata as-salatu jami'ata dhkuru rabbakum rahimakumullah. Ye huyo. Inshallah wasali huu mwezi wa kusali tarawih inshallah. Mwenyezi Mungu atawalipa bwana. Bwana tarawih ngumu bwana. Ugumu unakuja shekhe, unashiba mpaka unapitiliza, lazima tarawih itakuwa ngumu. Unaona? Na ukikutana na watu walillahi alhamdu, wako maimamu ni mwendo kasi wanaitwa. Maana ile alhamdu ukibahatika kupata kuijua hata herufi moja, wewe kidume. Ya bismillahirrahmanirrahim, bali wewe ukitikia amin, utamalizia rukuu mwenzako kashafika. Yaani kashasoma sura nyingine, Allahu akbar.
Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Shawahi kuswali sehemu moja, tulipotoka pale watu watoka jasho wajipepea. Sasa leo tumechelewa kidogo kwa sababu imamu alikuwa anajisikia homa. Yaani vile mbio zile yule mwamba alikuwa anauma. Haya akiwa mzima inakuwaje? Mpela mpela wako. Kwa hiyo tarawehi mtu anakadiria bana, tuna kama dakika 20 hapa. Dakika 20, sasa subiri kama dakika 20. Hizo dakika 20 maana yake dakika 23. Umo mwenye radi zimo, umo unaona bwana. Sasa ndio ile Allahu Akbar. Hata useme subhana rabbiyal azim, wewe sema tu su su su. Tatu ufikishi mwamba kashanyuka sema Allahu akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaani mpaka ile mazoezi yenyewe unasema bwana, sio mchezo. Tarawehi ndugu zangu, Ramadhani ni mwezi wa furaha. Sasa ili kukabiliana na mazingira haya, usishibe sana, pata kiasi tu. Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatushibi tukapitiliza. Tunaligawa tumbo letu katika magawanyo matatu: thuluthin li ta'amihi, theluthi kwa ajili ya chakula, wa thuluthin li sharabihi, na theluthi kwa ajili ya kinywaji, wa thuluthin li nafasihi, na theluthi nyingine kwa ajili ya kuhema. Yaani mtu aliyetoka kufutari hata ukimkimbiza huwezi kumkamata kwa mbio zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote hakuwahi kula akashiba. Mimi na wewe sasa futari kashapata lakini asishibe. Alafu muulize, bwana vipi ushafuturu? Alifuturu wapi ndugu yangu? Nimelamba lamba tu hapo, lakini hamna lolote cha maana, hamna cha maana chochote. Kala huyo na futari kaila, lakini kwa sababu hakushiba vile anavyotaka yeye, anasema bwana sijafuturu bwana, nimelamba lamba tu hapo, hamna chochote cha maana kilichoendelea hapo. Basi yule bwana akasema njooni huku kuna futari, kumbe mimi ningejua hata singeenda. Yeye anachotaka yeye ile ndindi akitoka hapo, yaani hata kutembea wewe na fimbo kidogo bwana, bwana sio mchezo. Huyu jamaa katumaliza. Ndio anaamini ndio futari ndio kufuturu. Kwa hiyo wewe mfungaji ndugu yangu uwe na furaha ya umwezi. Jamani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Abubakar Siddiq alisema, man kana islamuhu li Muhammadin fa inna Muhammad kad mata. Yule ambaye Uislamu wake ulikuwa kwa ajili ya mtume, mtume kashakufa. Wa man kana islamuhu lillahi fa inna Allaha hayyun la yamut. Yule ambaye Uislamu wake ulikuwa ni kwa ajili ya Allah, Allah yu hai na hafi. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anafunga kwa sababu ya futari, makaribisho ya futari, shekhe asipopata futari basi yeye hana uchangamfu na funga yake. Shekhe, huo muda umeisha. Wewe usifunge kwa kutegemea mtu fulani atanihurumia, mtu fulani atanisaidia. Ikitokea mtu kukupa akupe tu. Juzi juzi hapa kuna jamaa mmoja hivi, huyu bwana ni mnaswara. Mnaswara hasa. Sasa huwa anapendelea sana kukaa na mimi. Hii tabia ameianzia hivi karibuni. Anapenda kukaa na mimi, na huu mwezi tokea umeanza basi yeye huwa anafunga. Anasema bwana, mimi nafunga funga ya Kiislamu. Naambia bwana silimu. Mimi kusilimu bado shehe. Ila tu kwa sababu ya rafiki yangu basi na mimi nafunga. Na anavaa kanzu na anafunga kilemba. Mimi namuombea dua abadilishe kabisa imani yake. Sasa yule bwana akaenda mjini akanunua pikipiki boxer, wanaita dongo la mamba. Akaniletea, akamwambia shekhe, bwana nimekuletea pikipiki. Nikamwambia nashukuru. Shehe, nikajua labda utashangilia na nini. Nikamwambia sishangilii. Kwa nini shehe, haujapenda? Nikamwambia nimependa. Sasa kwa nini usishangilie? Nikamwambia sishangilii kwa sababu. Sababu gani? Nikamwambia hii mimi siwezi kuiendesha.
Sasa nafikiria hapa, yani kuto kushangilia, nilikuwa nafikiria jinsi ya kupiga kiki nikikaa hapo juu. Nitapigaje kiki? Sasa shehe usiwaze hilo bwana. Hii si funguo tu hapa, piga start wewe unaondoka. Basi ngoja sasa. Jamani mnyanyueni, wakaninyanyua wakanikalisha. Bwana kaa basi hapo nyuma. Haya toeni hiyo stendi. Bwana wewe una balance ya miguu hapo. Nikamwambia sasa mmeenda kupakia. Shehe, unaweza kuanguka bwana, sio mchezo. Nikamwambia sasa wewe wasiwasi wako mimi ndio shehe. Na mimi ndio dereva huko. Nikamwambia hapa usifanye hivyo bwana. Wewe utatafuta dereva atakupeleka na vile kwenye safari zako na nini, mimi nimekupa hivi. Sasa huyu bwana akawa anawaambia wale watu wa Kimara pale, jamani nyinyi huyu imamu wenu kwa muda gani? Sasa miaka mingi tu, muda mrefu tuko naye. Sisi kwenye upande wetu kiongozi, cha kwanza kwa mazingira yake lazima tuangalie kuhusu usafiri wake. Sasa bwana anatoka Chanika na kuja hapa na endesha darasa ibada hapa, baada ya insha ndo aondoke huko. Vipi bwana? Nafeli bwana. Mmoja akasema, si unajua bwana matajiri za wazo linaanza kwa wewe usiyekuwa na kitu, alafu liambukize kwa mwenzako. Kwa nini nimeleta hii? Nimeleta hii kwa sababu wewe huwezi kufunga kwa sababu eti mpaka ukaribishwe. La, wewe unafunga kwa ajili ya Allah. Ikitokea mtu akikuona akikukaribisha, familillah. Akikuona mtu asipokaribisha, familillah. Yaani usiangalie kwamba watu wataniangaliaje. Hapana. Wakati tu ukifika, mtu kwa imani yake mtu, ngoja leo nimkirimu futari, atakukirimu. Wacha leo nimpe daku, atakupa daku. Wacha leo nimpe kanzu, atakupa kanzu. Mimi nimevaa kanzu. Yuko muumini hapa hapa, mimi nilikuja na kanzu nyeupe. Kijana akamwambia, shehe subiri bwana. Kachukua kanzu akanivalisha, akachukua na kofia inaendana na hii, akanipa na uturi, mashallah. Alhamdulillah. Leo nakuja wakati niko kule, yuko kijana mmoja akamwambia, shehe subiri kidogo. Hii kanzu utaweka kwenye nini? Hii kofia utaweka kwenye mfuko. Na mimi leo nipate. Akanunua kofia hii. Alhamdulillah. Kwa hiyo kila mtu kwa wakati wake pale anapokuona anaweza kufanya jambo lake mwenyewe. Kwa hiyo fanye jambo kwa ajili ya Allah, lakini natakiwa tufurahi kwa ajili ya Waislamu, tufurahie ibada ya funga, tufurahie ibada ya ili Allah atulipe kheri insha Allah. Wa ila huna akifu wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.